Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mwenyewe alituambia kutakuwa na surprise kibao. Sasa mimi nikwambie tu hizo surprise ni nini, lakini hiyo range ambayo inaingia hapo ni the Alkan Band kutokea Kenya, ndio akiingia na time hii hapa. Kwa hiyo nadhani magari ya nyuma yanayofuata itakuwa ni Aslay.
Ni Range.
Sasa nyakati hizi akiingia hapa, magari ya nyuma ambayo yanafuata nadhani ni Aslay itakuwa ndo anaingia, kwa sababu mida mibaya sana hii hapa,
Ingia sasa hii. Ulinzi umezingatiwa.
Nyama mwingi.
unyama mwingi sana. The Alkan Band ndo anaingia sasa hivi, lakini kikubwa bado watu wanamsubiria Aslay aweze kuingia hapa. Lakini mimi nikwambie tu, kama umechukua time yako na umesubscribe, endelea kubaki nasi kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yataenda kutokea hivi karibuni na utayapata kutoka hapa Warehouse Masaki. Sauti na unguruma hapo sio mtu mwingine, wanamuita Teacher Maka Fundi. Ulinzi umekuwa mzuri sana huku, na kikubwa ambacho nataka nikwambie, watu wanaendelea kusubiria nini ambacho ameandaliwa ndani ya miaka 10 ya Aslay. Tumeambiwa leo tunaenda kusikiliza nyimbo 100. I say Aslay anatuchanganya kweli, nyimbo 100 sisi tunaenda kuzisikilizaje huko ndani? Lakini mimi najua na wewe mwenzangu unajua kwamba mziki mzuri wa Aslay toka ameanza kazi, lakini pia bila kusahau kuna Enoch Bella, surprise ya Enoch Bella, Beka Flavour, Nandy, the African Princess, Young Dee, Young Dar es Salaam, Lunya, Prince Dully Sykes, Dimpoz Compose, wasanii ni wengi sana ambao wameweza kuwa kwenye listi ya performance siku ya leo ambao nao watakuja kumsindikiza Aslay. Sasa basi, nyakati zile ambazo zilizokuwa zinasubiriwa, The Alkan Band, Enoch Bella, Dimpoz Compose, Abby Chams, Beka Flavour, Dully Sykes.
Tunaendelea hapa na mambo kadha wa kadha. Sasa Aslay mwenyewe mwenye shughuli yake tayari yupo mjengoni hapa, ameshafika na mambo ndio kama hayo unayoyaona. So anakuja kwenye red carpet hapa ili aweze kusema chochote kitu tuweze kuongea naye, na utamsikia hapa akizungumza mengi kuhusiana na siku yake hii ya leo kubwa kabisa ambayo mashabiki na watu kadha wa kadha wanasubiri kumsikia anasemaje.
Bwana, mko tayari? Eh? Are you ready guys? Sawa. Bwana, tarehe 30 ya mwezi Septemba tunaenda kumaliza mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kutufanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way, amefika hapa, atapiga naye story, atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si unajua sio vitu vyangu.
Si ndio?
Ningekula pensi hapa sema. Asanteni.
Au sio? By the way, hongera sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Kabisa. Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press.
Ndio.
Leo umekuja kabisa kwenye ile performance.
Ndio.
Alipita msanii mmoja hapa tulifanya naye interview akasema, ya, alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya kuperformance katika siku hii ya leo.
Ndio.
Kitu gani ambacho nataka kiwe special on your performance today?
Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tosha nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo.
Kabisa.
Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale.
Yeah.
Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mama yangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile.
Kabisa.
Yeah.
Nyimbo 100 ni nusu karne ya Aslay, miaka 10, sio swala dogo.
Sisi wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako, kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu nachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Okay. Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
As you said, kwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini tena muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi ilikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi mwenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, bosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Ya, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu.
Sasa wanasema nyota njema huonekana asubuhi.
Yeah.
Upo Rockstar kipindi kifupi sana.
Yeah.
Leo nafanya hii show ya performance.
Yeah.
Nikirifaa kwenye mziki wako Aslay Bongo Flava umemaliza. Tunataka kwenda international.
Yeah.
Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga kuondoa kwenye mziki wako kwenye hii miaka 100 hii, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma zako 100 next time?
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka kwa Aslay, na mnajua Rockstar wanaga dogo.
Okay. Sure.
Hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Kabisa.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa mziki wako ambao unaofanya, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye mziki wa Bongo Flava. Na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya, saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo walini bless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa saizi wako sehemu fulani, lakini wameni bless kama mtoto wao. Alhamdulillah.
Bana Aslay, show njema.
Nashukuru sana.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.